Hiyo hapa tutachukua 5 gawanya kwa 25. Tunapoanza kugawanya tunaangalia tarakimu. Hapa nje tuna tarakimu moja, ndani tuna tarakimu ngapi?
2,
Sasa hapa tunachukua kwanza tarakimu moja kwamba 5 na 2 ipi kubwa?
5,
Sasa kama 5 ni kubwa inamaanisha 5 haiwezi kuingia kwenye 2. Tunaongeza tarakimu inayofuata. 5 na 25 ipi kubwa?
25.
Sasa tunajiuliza kwenye 25 kuna 5 5 ngapi? Au namba gani nikiweka hapa juu nikizidisha na 5 napata 25, namba gani? Ehe. Mara 5. Kwa hiyo tutaandika hapa 5. 5 mara 5 25. Tunatoa 5 toa 5 imeisha, 2 toa 2 jibu letu ni 5. Sasa ngoja nikuhakikishie ili uamini jibu langu ni la kweli na njia ni ya kweli. Ili uhakikishe utachukua jibu utazidisha na namba hii huku. Kwa hiyo utachukua 5 mara 5. Utachukua jibu utazidisha na hii utapata jibu la hapo. Ukiona jibu la hapa limepatikana, jua hilo jibu lako ulioweka huku juu ni la kweli. 5 mara 5 ngapi? Kwa hiyo jibu ni la kweli na ndio maana tumehakikisha hapa. Tumeelewana? Wewe mbona unanyosha mkono?
Mwalimu, mimi najua kugawanya lakini sio kwa njia hiyo. Ngoja nije nikuoneshe.
Shika chana.
Mwalimu, mimi njia hiyo sielewi, mimi na njia hii hapa. 5 5 gawanya kwa 25. 5 5 kwa 2 inaingia ingie. Kama ingie tunaiacha tunasogea mbele. 5 5 kwa 5 inaingia mara ngapi?
Mara moja.
Unaweka moja. Moja mara 5
5.
Unatoa 5 toa 5 Unaandika 0.
0.
2 toa 0
2.
5 5 kwa ngapi inaingia 20?
Kwa 4.
Unaandika hapa 4, alafu 4 mara 5 Unatoa 0 toa 0 2 toa 2
20. Imeisha. Inaisha.
Kwa hiyo jibu letu ni 14.
God have mercy upon us.
Mwalimu, mimi nimemaliza.
Haya, sasa kama unaona hilo ni jibu lako hakikisha. Ngoja hakikishe tuone, achukue jibu nani, jibu azidishe kwa 5 tuone atapata. Twende.
Hakikisha jibu langu 14 kwa namba niliyogawanyia. Nazidisha 5 mara 4 20. Naandika 20. 5 mara 1
5.
Unajumlisha 0 jumlisha 5
5.
2 jumlisha 0
2.
Mwalimu, nimemaliza. Nimepata nimekosa?
Wewe umepata, lakini njia yako mimi sielewi. Jamani, maana ya kuzidisha ni kujumlisha kwa kujirudia rudia. Sasa kila mtu ahakikishe jibu lake na langu. Mimi naanza kwa 5. Kwenye 25 jibu tumepata 5, inamaanisha 5 5 zipo 5. Tunaweka 5 ya kwanza, 5 ya pili, 5 ya tatu, 5 ya nne, 5 ya 5. 5 jumlisha 5, jumlisha 5, jumlisha 5, jumlisha 5, 25. Kwa hiyo inamaanisha katika 25 kuna 5 5 zipo ngapi? 5. Sasa tuhakikishe jibu lako. Na tuangalie katika 25 kuna 14 5, tunaweka 14 ngapi? 5. 14 ya kwanza, 14 ya pili, 14 ya tatu, 14 ya nne, 14 ya tano. Tunajumlisha. Je, tuone tutapata 25? Haya, tunaanza sasa kujumlisha. 4 jumlisha 4, jumlisha 4, jumlisha 4, jumlisha 4.
8, 12, 16,
Kwa hiyo tunaandika 0 hapa.
Hapana mwalimu, ukifika hapo kupata jibu 20 unajumlisha na namba za huku. Unakopa 21, 22, 23, 24, 25. Baba jibu 25.
Toka! Mbao.